Sasa ni wakati murwa kabisa ambapo tutapata wasaa wa kuangalia maana ama fasili ya neno muuaji wa uchumi au an economic hitman. Wauaji wa uchumi ama muuaji wa uchumi ni nani? John Perkins anatoa fasili ya istilahi ama terminology ya economic hitman kuwa ni watu wasomi wakubwa sana na wanaolipwa pesa nyingi sana, huku kazi yao kubwa ikiwa ni kuzunguka zunguka duniani kote na kuyalaghai mataifa mbalimbali ili yaingie kwenye mkenge na mtego wa madeni makubwa kwa kuwakopa fedha Marekani. Mchakato huu unanonoshwa na kunawirishwa kwa pesa kutoka Benki ya Dunia, Wakala wa Marekani wa Maendeleo ya Kimataifa USAID na mashirika mengine ya misaada ya kimataifa. Pesa hizo zinazovunwa katika taasisi tajwa hapo juu humiminwa kwa mashirika makubwa duniani na kwenye mifuko ya familia tajiri duniani ambazo zinamiliki na kudhibiti ama kucontrol mali asili zote katika sayari hii ya dunia. Misingi yao ya kinyonyaji imelala katika kuandaa ripoti lahai za kifedha, kuingilia chaguzi mbalimbali za nchi, kuwalipa viongozi ili waachie ngazi, kutengeneza vibaraka, uporaji, ngono na mauaji. Kwa upande wa John Perkins, yeye alisajiliwa kuwa mchumi katika kampuni ya ushauri ya kimataifa ya Chastity Main Incorporations au Main. Katika vikao vya siri sana alivyoketi Bwana Perkins na mshauri maalum wa kampuni hiyo Bwana Claudine Martin, aliambiwa kwamba ana kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kuhalalisha madeni makubwa kwa nchi za kimkakati. Madeni hayo kwa kiasi kikubwa yaelekezwe katika miradi ya kiuhandisi na ujenzi. Sanjari na hilo, miradi hiyo inapaswa kufanywa na kampuni ya Main na makampuni mengine ya Marekani kama vile Bechtel, Halliburton, Stone and Webster na Brown and Root. Pili, Bwana John alipewa kazi ya kuhakikisha nchi hizo zilizokopa zinafilisiwa mara baada ya kuwa zimeshalipa kampuni zilizopewa tenda ya miradi lengwa. Kazi hii ya pili ililenga kuhakikisha nchi daiwa zinakuwa tegemezi kwa Marekani mdai wao. Na baada ya nchi hizo kuwa na madeni yasiyolipika kutoka Marekani, sanjari na kuitegemea Marekani katika mambo mengi, basi hapo Marekani sasa anaingia katika nchi hizo huku akitaka upendeleo kama vile wa kuanzisha kwa kambi za kijeshi, kupata kura katika Baraza la Umoja wa Mataifa na ulaini katika kuvuna rasilimali za asili kama mafuta na madini na kadhalika. Hapa wanatumia kanuni ya kwanza ya ushawishi kadiri ya mwanasaikolojia Robert Cialdini. Kanuni hiyo inaitwa kanuni ya wema ni deni. Kanuni ya wema ni deni inasisitiza kwamba ukimfanyia mtu wema, basi mtu huyo anasukumwa na wajibu wa kurejesha wema huo kwako. Na hivi kwa ujumla, Perkins alipewa jukumu la kuhakikisha anafanya makadirio ya ukuaji wa kiuchumi wa nchi lengwa kupitia miradi mbalimbali mikubwa ya kimkakati. Sasa pale ambapo Marekani inataka kuikopesha nchi fulani lengwa, Perkins alilazimika kuwasilisha mapato ya maendeleo ambayo nchi lengwa itayapata sanjari na faida ambayo Marekani atavuna. Makadirio hayo ya maendeleo yanalazimishwa yawe makubwa na ya kuvutia ili kuwashawishi viongozi na hata wananchi wa nchi lengwa kuridhia na kuingia katika mikataba ya kukopa mabilioni hayo ya dola za Marekani. Kama Perkins atapeleka ripoti inayoonyesha Marekani hatavuna faida kubwa katika nchi lengwa, basi mikopo hiyo hukataliwa katakata. Moja ya mbinu iliyotumiwa na John Perkins katika kulahai na kuzishawishi nchi lengwa kuingia kwenye mtego ni kwa kutumia kipimo cha uchumi kiitwacho ukuaji wa pato la taifa, kitaalamu huitwa GNP. Miradi hii pendekezo ya kilahai ya Perkins ilionyesha kilitorikia, yani kiutamu na ushawishi mkubwa sana, jinsi ambavyo pato la taifa la nchi lengwa litapanda kwa kiasi au kwa kasi ya ajabu.